Kama nilivyosema mara ya kwanza, mtu aliyempika Harmonize kwenye promotion na amempika akaquiver kweli kweli. Anaendelea na promotion ya ngoma yake, anazungumzia Single Again Remix akiwa amemshirikisha Ruger, na anajaribu kusema na media hapa, anapaza sauti na kuhasa media za Kitanzania zizidi kumzungumzia kwenye hii kolabo kubwa ambayo ameifanya na msanii wa Nigeria. Anasema hii ni kolabo ya kwanza kwa Ruger kwa Afrika na nje. Unajua sijui nisemaje, sio kolabo ya kwanza kwa Ruger kwa Afrika, lakini nafikiri anasema labda nje ya Nigeria ndo anajaribu kusema. I don't know, lakini Harmonize mara ya kwanza aliandika kaujumbe hapa kuhusiana na ngoma yake ya Single Again. Akasema hii ndiyo ngoma ya kwanza Tanzania kufikisha 5 million on Spotify, yani wale wasikilizaji milioni 5 on Spotify. Alafu anasema 2023, okay? Sio miaka yote, ni kwa mwaka 2023. Anasema they can't tell you this cause lazima anasema wakukimbizie YouTube. Anasema watu hawatakwambia hilo swala kwamba hii ndio ngoma ya kwanza kufikisha au wasikilizaji milioni 5 on YouTube. Hawatakwambia kwa sababu watakukimbizia YouTube. Guys, we made it remix coming out tonight. Huku kwa halali. Okay. Okay, anajaribu kusema kwamba huku hakuna kununua views na ni huku kwa halali kabisa Spotify. Lakini pia kwenye post nyingine, as I told you, anajaribu kuongea na media, ameandika wito wangu kwa Watanzania media. Huu ndio wakati wa kuandikana zaidi. Anasema tusiishie kuandikana news za hovyo zisizo na mashiko. Now ndio time ya kuandika zaidi. Hivi mnajua hii ndio feature ya kwanza ya Ruger kuimba na msanii mwenzake yeyote yule Afrika na nje ya Afrika. Najua mnangoja tufikie, anasema mnangoja tufike Billboard. Let's start now. Let's do it together. Unajisikiaje kuwa part of history? Anasema part of history, where kwa kutoa mchango wako kidogo tu. Tell the world Single Again remix midnight Tanzania time. Anasema tag blog yako moja pendwa na tag page yako moja ya udaku. Hili ni swala la nchi nzima. Let's go. Anasema hili ni swala la nchi bana. Tag page yako, najua wanangu mshatutagi Rick Media pale. Lakini pia anasema tag page yako ya udaku kwa sababu hili ni swala la nchi, linatakiwa kwenda kinchi nchi. Anyways, nataka nirudi tena kwa Ruger. Ruger ashakuwa na kolabo kadhaa, lakini as you know Harmonize anakuwaga na njia zake za kupromote kazi zake. Na mimi nilikutajia one of my best collaboration kutoka kwa Ruger, nikakutajia ni Bienvenue ya DJ Neptune na nazo nyingine nyingine, lakini Harmonize ndo ana njia yake sasa ya kupromote kolabo yake. Lakini pia ni kolabo nzuri, kolabo nzuri. Hatukuwahi kukaa tukafikiria Harmonize na Ruger. Labda pengine wewe umewahi fikiria, sikuwahi kuona ukaribu. Ukisema Harmonize na Burna Boy, I can tell you yes, kwa sababu kuna kaukaribu. Lakini kwa Ruger kidogo ilinipa ukakasi kusema what? Harmonize na Ruger? This is good. This is new, this is good and this is perfect. And kitu kingine nataka nikukumbushe ni kwamba Single Again remix zake nafikiri tutazipata kadhaa. Unakumbuka tuliona Marioo pia alikuwa na Single Again remix. Tukaona ya anaitwa Skales kutoka Nigeria, which is ni business partner wa Harmonize. Tukasema oh man, our drop hii. Damn. Hii ni kali. Tukaja kuona tena matangazo yake mwenyewe Harmonize kwamba anakuja na Single Again remix akiwa amemshirikisha msanii kutoka South Africa anaitwa Nkosazana Daughter. As I told you before kwamba nashindwaga kulitaja hilo jina kawaida, natakaga nitaje kwa accent yangu ya Kizulu, mtajuaje kama ninayo? So ni Nkosazana Daughter. Na tukaona juzi kati hapa alivyorudi kutoka nchini Marekani akaenda South Africa, alikuwa na shoot video mpaka Hashim Thabit akaenda kumtembelea. Tuliona yuko location na baadaye tukaona kuna video yuko na Nkosazana. Sasa tukasema hapa wanashoot Single Again remix au inakuwaje?
Lakini you never know mpaka mwenyewe aseme. So sasa hivi amekuja kutupa hayo matangazo magambo. Anajigamba na napenda anavyojigamba. Of course ni njia nzuri sana ya kufanya promotion, na anasema anakuja na Single Again remix. Na aishatupa kionjo, remember that? Yeah, I know you do. So inatakiwa tukae macho leo, watu tutakaa macho tuisikie hiyo Single Again remix. Lakini pia ni ngoma ambayo imefanya tukapata habari za kuipostpone ngoma nyingine I Made It ya Harmonize featuring Bob Shmurda pamoja na Bien kutoka nchini Kenya. Bob Shmurda ni rapa wa nchini Marekani. So bado najiuliza hii Single Again ikoje? Harmonize kachana nini huku? Harmonize kama, yani nashindwa kuelewa, lakini nina imani kubwa sana na Harmonize, nina imani kubwa sana na Ruger, na nina imani pia na Watanzania wapenda good music, kwa sababu lengo ni tufike Billboard Hot 100. Oh my God, can't wait kukaa hapa na kusema kwamba we did it, we did it. Kupitia msanii wa Tanzania tumeenda Billboard Hot 100. Kwa Nigeria ni kawaida sana, haitakuwa ngeni kwamba Ruger akiwa featured kwenye ngoma ya Harmonize amefika kwenye Billboard Hot 100. Lakini kwetu sisi we, huo unacheza nini? Billboard Hot 100 Marekani moja hiyo. Ah, brother. Utakuwa unacheza wewe. Anyways, tuzidi kuizungumzia hii kitu na wasanii wengine wakifanya kazi kubwa nzuri, tuzidi kuwazungumzia kwa sababu they deserve it. They deserve support, our support. Na sasa hivi tunalia na Bongo Flava, right Sheta? Oh yes. Najua anasema yes hapo alipo. So tunalia na Bongo Flava na natamani kujua hiyo Single Again ni ile ile piano au wameitwist, lakini sasa itakuwaje remix tena wakaitwist beat? Lakini ndio hivyo, Harmonize anasema kupitia Single Again remix anakuja kuweka historia kwenye Bongo Flava, na hiyo yote ni kwa sababu anatamani kuifikia chart ya Billboard Hot 100. Oh my God. Billboard Hot 100, I'm sure akiingia kule tunajipeleka pazuri na Grammy. Unajua kama tumekuwa recognized kwenye Grammy, vitu kama hivi Billboard, ni vitu vizuri sana kuviconsider kwa sababu vinakupa status fulani. Hadhi yako inapanda day after day kama una hit hizo chat mbalimbali. Ndo kama hivyo huko nimetoka kumzungumzia Diamond ameshika namba 17 on trending huko nchini Marekani. So utaona huko YouTube nchini Marekani utaona kwamba tuko pazuri, tuko pazuri, tuko kuzuri na tunafanya vizuri. Sasa kikubwa ni kwamba tuendelee kuwapa support wasanii wetu kwa sababu it's not easy. Mtu unafanya kitu kikubwa afu upewi support na unategemea kwenda mbali. Ndio maana Harmonize anawadondokea Watanzania, anawadondokea bloggers mbalimbali, anawadondokea watu wenye peji za udaku. Jamani, hili ni jambo la kitaifa, nchi yetu ndo la kwetu, tulipeleke, sio tu stori za aliiba kadi ya gari, huyo mwenzako huyo, ana mabwana zake anawasiliana nao kupitia simu ya mwanae, mwanae alinitongoza. So story hizo tu tupeleke na hizi pia ili tufike Billboard Hot 100. Oh my God. Mimi naitwa Sarafina Jerry, anaitwa Ibra the Icon. This is how we do. This is how we do.